Habari yako popote ulipo, ni siku nyingine tena, nafikiri uko na afya kabisa, ni mzima, na sisi hapa tuko vizuri kama kawaida. Niite Esco na leo nimekuja mpaka maeneo ya Oysterbay karibu na kanisa la St Peters. Maeneo haya nimekuja kumtembelea mama yangu huyu ambaye yeye ni mfanya biashara ndogo ndogo, anauza hizi mama nini hizi tishu za kufutia magari eh?
Tishu.
Hizi ni tishu za kufutia magari, ndio biashara yake, anauza barabarani akiwauzia wenye magari. Na mama huyu ana stori kubwa sana ambayo kiukweli kupitia stori yake naamini kuna mengi utajifunza, na nimesema ni bora nimfuate nizungumze naye kuweza kuelewa kile ambacho amekipitia. Naamini kuna mengi utayapata hapa, lakini pia unaweza ukamgusa kwa namna moja ama nyingine. Kubwa kabisa ni kubaki na sisi mwanzo mpaka mwisho. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Kwema kabisa.
Kwema.
Kwanza tungependa kufahamu majina yako, pengine watu wangependa kujua nazungumza na nani. Unaitwa nani?
Mimi naitwa HELENA LENATUS MWANO.
Okay. Hongera sana kwa kazi ambayo unafanya, unapambana sana.
Asante.
Hapa Dar unaishi wapi?
Naishi Kigogo.
Kigogo. Kwa hiyo kila siku unakuja huko Oysterbay.
Kunakuja huko Oysterbay kuuza tishu.
Okay.
Nikipanda gari nakuja kuuza tishu huko Oysterbay, tena jioni narudi tena huko huko nyumbani.
Waga unakuja saa ngapi hapa kwenye biashara na kuondoka saa ngapi?
Saa 12 naondoka tena saa 12.
Saa 2. Kila siku za wiki au kuna siku unapumzika?
Hakuna siku sipumziki, kila siku, kila wiki.
Kila wiki. Okay. Biashara yako ikoje kwanza? Tungependa kujua inaenda, inalipa?
Biashara inalipa lakini hailipi, inasumbua sana.
Okay. Tangu umeanza biashara hii mpaka leo una muda gani?
Nilianza mwaka jana.
Mwaka jana.
Mwaka jana ilikuwa mwezi wa 10.
10. Kabla ya biashara hii ulikuwa unafanya biashara gani?
Nilikuwa nauza mitumba, nilikuwa nauza vitunguu na nyanya.
Okay.
Nilikuwa na baadaye nikaona kwanza, mara ya kwanza kabisa nilikuwa nauza mgahawa. Sasa mgahawa nikaona nyumba ikawa imeanguka, nikaanza kuuza mitumba, nikaanza kuuza nyanya, vitunguu. Baadaye nikaona hali maisha ya biashara haiendi. Basi nikaamua kwenda kutembea sehemu zingine mikoani humu. Ndio nikaja huku Dar es Salaam, nikaja kutafuta biashara, nikakuta wenzangu wanauza hizi tishu, na mimi nikajiunga nikaanza kuuza tishu.
Okay. Umetoka mkoa gani?
Dodoma.
Ndio nyumbani kabisa. Kwa hiyo kuzaliwa mpaka makuzi yako ni Dodoma.
Dodoma.
Okay. Kwenye familia nataka kujua familia yenu ni ya watoto wangapi?
Familia yetu ni ya mtoto mmoja tu.
Peke yako. Okay.
Maana kuna wenzangu walifariki nikabaki mimi.
Okay. Ambaye ni mkubwa au alikuwa ni mdogo wako?
Yeye alikuwa ndo mkubwa.
Mkubwa.
Kwa hiyo alikuwa ndo mkubwa, mimi ndo mdogo. Kwa hiyo na mimi nikabahatika kupata mtoto mmoja, sijabahatika tena kupata mtoto mwingine.
Okay. Sawa.
Kwa hiyo huyo mtoto ndo na yeye sasa hivi ana watoto 4.
Okay. Sawa. Nataka unieleze kidogo familia yenu ilikuwa ni familia ya aina gani? Nataka kidogo utupeleke nyuma kwenye makuzi ya familia, maisha yalikuwaje wakati huo? Hebu tueleze kidogo.
Maisha ya kifamilia ilikuwa ni maisha magumu sana tu. Yaani tulikuwa tunaishi mazingira magumu. Ndio maana mpaka mtoto wangu alisoma shule ya msingi akamaliza, nikiwa nauza hizo biashara ndogo ndogo, kumsaidia ada shuleni, sare za shule, viatu, daftari, kalamu. Baadaye ndio sasa kufaulu nikampeleka sekondari. Sekondari nikajitahidi kulima ufuta, nikawa nimeuza wote, nikampeleka kulipia, nikaenda kulipia tu ile malipo yote ya mwaka mzima. Kwa hiyo akasoma ile temu ya nani ya form 2, kufika mwishoni anaingia form 2, ndio nikashindwa, nikaenda kwa afisa elimu kwenda kuomba msaada.
Sawa. Tutakuja hapo kwa mtoto kwenye masuala ya kielimu. Nataka tubaki hapa kwako. Wewe wakati kwenye kukua. Mlipata bahati pengine ya kwenda shule? Ulipata bahati ya kwenda shule?
Nilipata bahati ya kwenda shule, nilisoma Dodoma mjini, nikasoma mpaka darasa la 7 na nilifaulu kweli. Sasa wazazi hawakunipeleka sekondari.
Kwa nini?
Walisema kwamba wewe mtoto wa kike Subiri labda akizaliwa wengine wa kiume au wa kiume ndio watakwenda kusoma shule sekondari, lakini wewe haiwezekani, wewe unatakiwa ukae nyumbani tu kuolewa.
Kwa hiyo endelea, ikawaje?
Basi nikakaa, nimekaa, baadaye ndo nikapata ujauzito wa huyu mwanangu.
Wakati baba amesema inabidi ubaki nyumbani uolewe, alikuja mtu pengine kutaka kukuoa ukaolewa. Nataka hebu tuambie ilikuwaje?
Sasa mimi nilikuwa si mtoto mdogo.
Miaka mingapi?
Nilikuwa na miaka 18, sijui na 8, sijui na ngapi. Sasa alikuwa napitia kwa baba kwenda kumuuliza kwa mtoto wako yule tunataka sisi tumuoa. Sasa wanaongea na baba, mimi sijaambiwa. Kwa hiyo ina maana mimi naambiwa tu na baba, sasa hivi unatakiwa uolewe. Hapa ni kwa fulani, fulani bin fulani ndo anakuoa. Kwa hiyo hapa mimi nachukua ng'ombe. Basi nikaolewa.
Baada ya kuolewa.
Baada ya kuolewa ndo nikamwacha kijana wangu huyo, nilikuwa nimeshamzaa, ameingia darasa la kwanza, ndo nikaenda mimi kuolewa. Nimeozwa kwa nguvu mwaka 90, tarehe 12 mwezi wa 12 mwaka 90 ndo niliolewa.
Okay. Kwa hiyo kabla ya kupata ndoa ndo ulipata mtoto, si ndio? Okay. Na baba mtoto kipindi hicho baada alikuwepo, ulikuwa una nini?
Sikumjua, manake ilikuwa ni zile mimba, ile mimba silikuwa mimba za utotoni, sikujua kwamba amenipa mimba nani. Basi yule mtoto nikamzaa tu hivyo hivyo, akalelewa na mama yangu mzazi na mimi mwenyewe.
Kwa hiyo baba wa mtoto hukumfahamu. Sawa. Baada ya kupata ujauzito nyumbani pale walisemaje baba na mama, kwa sababu ulikuwa hujaolewa lakini pia
Niliulizwa tu kwamba mimba hiyo umeipata kwa nani kakupa mimba? Mimi nikasema mimi sijui aliyenipa mimba. Akasema hili toto jinga sana hili. Yaani watoto wa kike ndio walivyo tu. Baba anaanza kulalamika hapo, sasa hapa natakiwa tu ukinyonyesha mtoto, ukiachia mtoto natakiwa nikuozeshe kwa nguvu. Ndio akaniozesha kwa nguvu. Baada ya kuozesha, kumwachisha huyo mtoto.
na
Baada ya kumwachisha mtoto amekuwa, ameshaingia na darasa, shuleni, ameshaanza kusoma darasa la kwanza.
Okay.
Na mimi ndo nikaolewa.
Ulimzaa mwaka gani?
86.
Okay. Sawa. Kwa hiyo ndo ukaozeshwa sasa?
Nikaozeshwa mwaka 90.
Bila wewe mwenyewe kupenda.
Bila kupenda.
Maisha alikuwaje?
Akasema maisha nilivyokwenda kwa Bwana, maisha yakawa magumu, mabaya. Sasa nikakuta mle mwanaume na mke mwingine. Sasa ikawa yani maisha mabaya. Tena nikakaa kama miaka 9. Nikarudi nyumbani kwa baba. Nimerudi kwa baba. Nimekaa. Yule mwanaume akasema, yule mke wangu anatakiwa arudi. Baba akasema harudi. Wewe ulimsema kwamba humtaki. Acha akae mwanangu. Basi ndo nikakaa kwa baba moja kwa moja mpaka sasa.
Okay. Kwa hiyo baada ya kurudi kwa baba ndio ndoa ikaishia hapo.
Ikaishia hapo.
Kwa wakati gani huo?
Ilikuwa 99.
99. Na kwa hiyo miaka ambayo ulikaa kwenye ndoa miaka 9 au kupata mtoto na huyo mumeo?
Kupata mtoto. Sikubahatika kupata mtoto.
Okay. Sawa. Umeniambia pia kuna hali ambayo unayo ya kiafya. Nataka tuambie hiyo ilikuwaje, ulijuaje na pengine nani ambaye alisababisha ukapata
Ile hali ya kiafya, mimi baada ya kurudi pale nyumbani mwaka 2003 nikawa najisikia kama naumwa. Nikienda hospitali nikipewa dawa dozi, nikipewa na meza, lakini siponi. Sipati nafuu. Mama akasemaje, wewe unatakiwa uende ukapime tu hospitali zikubwa kwenye vituo vya afya. Nikakaa, mwanangu akanipeleka huyo Maiko akanipeleka wapi? Dodoma mjini pale General. Nimeenda nimepewa dawa nikaja nikatumia, lakini hamna, sikupona. Basi akasema mama akasemaje, huyu mama yako unatakiwa umpeleke kituo cha afya hapo cha karibu hapa kijijini. Nikaenda pale kituo kinaitwa Chipanga, ndio kunipeleka pale, wakaenda kunipima. Tulikuwa tuna mwanangu wawili, akasema mama, sasa huyu hapa ni msimamizi wako, huyu nani wako? Nikamwambia huyu mwanangu. Akasema basi kama mwanao basi anatakiwa kusimamie, ina maana tukikupima Majibu utakayepokea na yeye asikie, na tena atakuwa ndo msimamizi wako kukusimamia wewe kuhusu unywaji wa dawa, ulaji wa vyakula. Nikamwambia sawa. Ile nesi akanipima kweli, akasema mama, nimeshapima damu yako kweli inaonekana imefanya nini? Imeharibika. Kwa hiyo mama unatakiwa uanze kunywa dozi.
Ulikuwa na shida gani?
VVU, akasema nina VVU. Akasema sasa natakiwa uanze kunywa dawa. Akasema sawa. Nikapewa dawa, tukarudi na mwanangu nyumbani. Nikaendelea kutumia dawa huo mwaka 2014 ndio nimeenda kupima. Kwa hiyo nikawa nimeanza kutumia dawa 2014 mpaka sasa.
Okay. Baada ya ndoa yako kufa, ilipita muda gani ndio ukaanza kuumwa?
Ulipita kuanzia 90, 99, 2000, 2001 na 2 na 3, kama miaka 4 hivi au 5.
Ukaanza kuumwa.
Nikaanza kuugua.
Okay. Pengine ulikaa ukajua ulipata wapi pengine hiyo hali?
Yaani hiyo hali sikujua kwamba nimepata wapi. Maana sasa nilikuwa nimesharudi nyumbani nikajua hii hali nimeichukua kwa mume wangu au la. Basi sikujua nilipoichukua ile ugonjwa.
Okay. Sawa. Nataka nielewe baada ya kupokea majibu yale, kwako wewe ulichukuliaje? Naelewa kila mtu kuna namna ambavyo anapokea majibu ya namna hiyo. Kwako ilikuwaje kwa wakati huo?
Mimi nilikuwa na amani tu, nikapokea majibu kama kwa amani tu, nikasema nitaishi tu kwa amani. Maana nikapokea majibu, sikuwa na wasiwasi, sikuwa na hofu, sikuwa na mashaka. Akasema nesi akaniambiaje, mama, upokea majibu unakuwa unajiamini, unakuwa una hofu wala mashaka. Kwa hiyo sio labda kupata ugonjwa ndio chanzo cha kufa. Unawezekana akafa mtu ambaye hajapata ugonjwa hata siku moja wowote ule, lakini ana homa tu za kawaida anakufa. Mtu mzima tu anatembea anakufa. Wewe ambaye una ugonjwa, unakunywa na dawa, umeshapima, umehakikisha, huwezi kufa na unaweza kaishi miaka mingi. Basi nikamwambia mimi nimepokea majibu, mimi nitakunywa dawa, sina wasiwasi.
Okay.
Nikaendelea kutumia dawa mpaka sasa.
Nyumbani walisemaje? Familia, baba, mama?
Familia walisema kwamba endelea tu kutumia dawa, maanake sasa hivi nyinyi huu ugonjwa umetapakaa ulimwengu mzima. Sasa hata watu wengine wapo wanakunywa dawa. Sasa kwa ni wewe.
Okay. Kwa hiyo ndio ukaanza.
Nikaanza kunywa dawa. Nikanywa dawa mpaka sasa bado naendelea kunywa dawa.
Okay.
Na ile dawa inanisaidia kwa vile ninakula vyakula vya kujenga mwili na ile dawa nakunywa inavyotakiwa, basi haina shida.
Okay.
Maana nilianza kupewa dawa kwanza za mwezi huu mmoja. Baadaye nimekunywa miezi kama 6. Wakasema sasa wewe afya yako imefanya nini? Imerudi na uzito umepanda. Kwa hiyo tunakupa dawa ya miezi hiyo 3. Kwa hiyo nikawa napewa dawa ya miezi 3. Kuanzia sasa napewa ya miezi 3 natumia.
Okay. Sawa. Nataka nifahamu kitu kimoja. Kuna wengi ambao wakiwa na hii hali unakuta wanaficha, mtu anaweza kashindwa kuongea labda kwa jamii au kuelimisha wengine, ila kwako umekuwa tofauti, umekuwa na ujasiri wa kuongea na kuelimisha wengine. Una lipi la kuambia wale ambao pengine wanakuwa na wasiwasi wanapokuwa na hii hali?
Wale wengine mimi huwa nawaambia hivi, nyinyi msijifiche. Yaani ukiona wewe hali yako, ukiona unaumwa umwa, yaani ile hali iko hivi, unakuwa una homa homa kila mara, wala unakohoa, mara sijui utajisikia tumbo linauma, mara unaanza kuharisha. Lakini mimi kwa wangu mimi sikuona hiyo hali. Nilikuwa mzima kabisa, siharishi, sitapiki, siumwi homa. Ila nilikuwa najisikia kama vile homa homa tu, lakini kukohoa nilikuwa sikohoi. Basi nikahisi tu labda ni homa, kumbe sio.
Okay.
Kwa hiyo mimi nilikuwa na mimi sana sana kwa nawashauri wenyewe wakapime, wahakiki nani afya zao, waendelee kutumia dawa.
Okay.
Kama akiambiwa umeathirika, basi unatumia dawa. Kuna vijana, kuna wazee.
Sawa. Kwa hiyo kuanzia 2014 umeweza kuishi na hii hali mpaka leo na uko vizuri kabisa.
Vizuri kabisa.
Ukuwahi kuumwa katikati hapa, kuumwa sana?
Mimi kuumwa sio kawaida. Siumwi hovyo hovyo.
Yaani ni mzima kabisa. Yaani ukiniona mimi naumwa labda mafua mafua tu basi.
Okay.
Lakini homa hivi nimelala kabisa naumwa. Hayo hamna. Ni mzima tu.
Sawa. Tutakuja hapo kwenye
Na kazi nafanya, kama hizi biashara ndogo ndogo nafanya, kazi za kulima lima hivi shambani. Nalima lima.
Sawa. Tutakuja hapo kwenye hilo tatizo. Tuje kidogo kwenye ndoa yako ya miaka 9 ambayo kwenye ndoa ulikaa. Ni magumu gani ambayo pengine ulikuwa unapitia? Hebu tuelezee tuweze kufahamu, kwa sababu umesema ndoa ilikuwa na changamoto kubwa sana ambayo ilibidi uache ndoa ukarudi.
Yeye mwenyewe bwana alisema kwamba mimi nataka nikurudishe kwenu. Sasa ya changamoto iliyokuja, mama mkwe na yule mke mwenzangu wakaanza kutafuta nini? Wakaanza kutafuta dawa kuniua mimi. Sasa nikaona ai, niko ndani nasikia wanaongea, oh, sasa hapa tutafute tu dawa tumuue. Tumuue. Asipo akushindikana kuuawa basi tumfanyie tu dawa aondoke. Naona? Basi mimi nikanyamaza, niko ndani nikanyamaza tu kimya, nikawaacha. Nikatoka nje, nikakohoa kwanza ndani, wakasema, uko ndani? Nikamwambia, niko ndani. Nyie mmeshamaliza maongezi yenu? Si mmesema mnatafuta dawa mniue mimi kwa ajili ya Bwana ananipenda eh? Basi mimi nimeshasikia. Hatukuongea hivyo. Wakakana. Basi changamoto ndo hizo za kumpampa madawa mwanaume yule mke mkubwa akazidi kuweka madawa dawa, kumbe mwenzangu anahangaika anatafuta huku na huku dawa ili kufanya yani roho yake usiwe hainitaki mimi. Baadaye kabisa akasema twende nikupeleke nani mahakamani nikakupe mimi talaka uende kwenu.
Kwa hiyo kwa miaka 9 yote hukuwahi kufurahia ndoa yako?
Nilifurahia tu miaka ya nyuma. Sasa ule mwaka wa 9 ndio ikawa shughuli.
Maisha ya ukewenza kuanzia mwaka wa kwanza wa ndoa yalikuwaje kati yako na mke mwenzako? Mlikuwa mnapendana
Tulikuwa tupendani sababu alikuwa hanitaki.
tangu umeolewa?
Na wale mama mkwe na baba mkwe walikuwa hawataki, walikuwa nampenda yule mke mkubwa. Sasa yule baba mkwe wa kiume alikuwa ananipenda mimi, yule wa kike anampenda yule mwingine. Akasema nyinyi haya ni mambo ya ukewenza, wewe mama, wewe mke wangu sifate ya ukewenza. Hawa ni watoto wetu wote. Maana tumewaleta hapa, kawaleta hapa, ina maana ni watoto wetu. Sasa yule mama akawa yuko kivyake na yeye.
Okay. Mlikuwa mnaishi nyumba moja?
Wanaishi nyumba moja. Yaani ina maana wewe nyumba yako huko na mwingine huko na mama mkwe huko na baba mkwe.
Yaani ni
Tulikuwa tunakaa kama mji mmoja tu.
kulikuwa na nyumba ambayo ina vyumba vingi.
Yaani tulikuwa tu yani kama vile tumejenga tu kama vile yani wamegawagawa tu kama, lakini sasa ile fence ile inakuwa ipo ndani tu, mnakuwa wote mko mle mle.
Okay. Kwa familia ya mke mkubwa ilikuwa inaishi pale pale.
Pale pale.
Okay. Baada ya kusikia kwamba wanataka kukuwekea dawa kuue, ulimwambia mumeo?
Nilimwambia Akasema hayo usiyafate hayo bwana.
Alisemaje?
Nifate mimi niliyekuleta. Wewe mimi hata nikitoka ukibandika cha nani sufuria la ugali, wakija kuipua uniambie, sema bwana nilikuwa nataka nisonge ugali, wakaja kaipua sufuria akasema ondoka. Usipike ugali.
Okay.
Basi nikakaa nikaona mambo magumu. Nikasema nikabidi nipeleke nani haya maneno haya hii maneno haya niwapelekee wazazi. Maana nisije nikaumia wazazi sijawaelekeza, sijawaambia. Wazazi nikawaambia, wakasema sasa wewe usiondoke haraka haraka. Wewe subiri tu. Kaa hapo hapo lakini we macho. Basi nikawa macho, nikaendelea kukaa. Baadaye amesema umekucha, akasema nawa twende zetu nani ofisi ya kijiji. Nikanawa. Nikajua alikuwa ni mchuuzi wa ng'ombe yule bwana. Nikajua anaenda kukata vibali tu kwa ajili ya kupeleka ng'ombe mnadani. Tumeenda, akasema tuishie hapa nani ofisi ya kijiji. Tumeenda kwa ofisi ya kijiji, akasema jamani, sasa mtendaji akamuuliza, vipi mbona mmekuja na mkeo? Akasema bwana mimi nimemleta huyu mke wangu, nimekuja kumpa talaka. Akamwambia sisi bwana ofisi kama ofisi haitoi talaka, talaka ni mahakamani. Kwa hiyo wewe kama una shida umemshiba mke, nenda kalete sama mahakamani, umletee huyu, haya umpeleke mahakamani, aende uende ukampe talaka. Basi nikarudi. Akasema hapo endelea kukaa na mke wako. Nilivyorudi nimekaa lakini hanitaki.
Basi nikakaa, mara nyingine anakufukuza unaenda kulala kwa mwenyekiti wa kitongoji, unalala kule. Mwishowe nimelala siku tatu, ya nne akaenda kumtukana yule nani, yule mkuu wa mtaa. Akasema wewe ufai, wewe mbwa wewe. Utakaje na mke wangu? Mimi mke wangu nimeshamfukuza, ameenda aende kwao, wewe unamng'ang'ania anakaa hapo kwako anafanya nini? Basi na yeye akaogopa, akasema sasa bwana, nenda wapi? Ofisi ya kijiji. Yule mkuu wa mtaa. Nikaenda kwenye ofisi ya kijiji, ndio kwenda kule, wakasema sasa ngoja tumuite. Wakaenda wamuita kwa mgambo, akaja. Kuja akasema bwana, mbona wewe unaleta usumbufu? Tumesema mkeo nenda mahakama yoyote ukachukue summons umletee, umuite mahakamani ndio ukampe talaka huko. Sisi hatuna talaka. Mbona mkeo tena umerudi umeenda tena unamfukuza tena nyumbani? Haya, na ufunguo alikuwa ameninyang'anya, akasema haya mpe ufunguo, akanipa. Tumeenda nyumbani tena akanifukuza. Nikalala kwa mwenyekiti wa kitongoji. Kesho yake basi nikarudi tena awamu ya pili, nani wapi? Ofisi ya kijiji. Wakasema sasa ngoja tuandike barua. Ndio akaandika barua ule mtendaji wa kata akaandika barua akasema peleka wapi? Mahakamani.
Kwa kipindi hiko ambacho anakufukuza hakuwahi kukupiga?
Sijapigwa hata siku moja tangu nimeolewa pale, mimi sijapigwa hata kofi, hata tusi. Hata tusi hakunitukana. Sasa mama mkwe tu ndo alikuwa na shida na mke mwenzangu.
Ulimuuliza mumeo sababu ni nini labda, na alisemaje?
Akasema sasa si ameshakula dawa, anasemaje? Anasema mimi nakupenda, kwa hiyo tu basi nenda kakae kwenu. Akasema haya bwana.
Okay. Na tangu ulivyoenda nyumbani hajawahi kukutafuta labda?
Alikuwa ananitafuta tu kwa anatuma watu, oh, mwambieni mke wangu bwana mimi niko sehemu fulani, aje mimi nataka nimrudishe nyumbani. Sasa wale vijana ambao walikuwa wanatumwa, nikamwambia jamani, kaambieni mkamwambieni hivi. Kasema yeye hana mkataba na nani? Na wewe. Kama yeye alinisusa jumla. Sasa ananitafuta tena nifanyeje? Ananirudisha wapi? Basi.
Okay. Kwa hiyo miaka 9 yote ambayo ulipitia changamoto, uliwahi kujutia kuolewa? Ukasema najuta kabisa?
Nilijutia kuolewa, ndio nikajutia yeye kuolewa kwa sababu baba alinioza kwa lazima. Je, angeniacha mimi nijitafutie mwenyewe labda ingekuwa la afadhali.
Ukumpenda kabisa mumeo?
Maana nilazimishwa.
Sawa. Nataka nifahamu kitu kimoja sasa. Wakati upo katika ndoa, mwanao alikuwepo wapi? Ulikuwa unaishi naye?
Alikuwa anaishi na mama. Mama yangu mzazi.
Okay. Na ndio alikuwa anamlea huko nini?
Anamlea huko ndo kaingia darasa la kwanza, anasoma shule.
Okay. Sawa. Kwa hiyo tumeishia mtoto wako ameishia form 2 pale.
Alimaliza form
Form 4 ikawaje baada hapo?
pale, kumaliza form 4 nikakaa nikaenda nikamwambia nirudi kule kwa nani, kwa mfadhili wake ili nikaombe tena afanye nini, aendelee labda kuna nini kusoma tena aweze kupata marks za kuenda labda chuo cha ualimu. Sasa nilivyoenda kule kumbe nimechelewa, mfadhili amefanya nini, ameshafuta ule ufadhili. Basi nikaenda kwa afisa na nikaenda kwa mkuu wa wilaya. Kwa wilaya akaniambia kwamba mama, mimi nakushauri hivi, yaani huyu ametoka kwenye shule za serikali, sasa kurudi tena asome kidato cha tatu au cha nne haiwezekani. Tafuta hela kamsomeshe shule za kulipia zile nani private. Kaambia sasa mama, hela sina uwezo, sijiwezi. Mimi mwenyewe unaniona hivi tena mimi mlemavu, sasa nitawezaje mama? Akasema basi ndio nikaenda kukaa. Sasa sina jinsi.
Na yeye akafanya shughuli gani sasa baada ya kuwa ameshindwa kuendelea?
Shughuli anazozifanya shughuli zenyewe ndio hivyo za vijijini, nani shughuli ngumu ngumu tu. Akana alimalima nyanya anafanyaje hivyo hivyo tu, akawa baadaye tena kijijini hapo akawa wana kaja mashirika shirika hapo akaanza kufanya nani kwenda kwenye masemina semina ili wasome wajiendeleze. Sasa lile shirika kumbe likasema kwamba wanaposoma wanapokwenda kufanya semina ndo wana kama vile chuo wanasoma kama chuo. Sasa kumbe hawajawaandikia shule wamesoma chuo gani. Hawajaandika chuo. Cheti chake kipo, hakijaandikwa chuo alichosoma. Sasa ndio shida iliyopo.
Mpaka leo.
Mpaka leo. Sasa atapataje kazi?
Kwa hiyo yupo tu.
Yupo tu anajitolea tolea shuleni hivyo hivyo.
Okay. Sawa. Nataka nifahamu maisha baada ya kujua umeathirika. Kwa upande wako alikuwaje? Ulianza kuishi vipi? Nataka nielewe kazi na vitu kama hivyo.
Na maana naelewa ukiwa katika hali kama hiyo lazima ule vizuri, inabidi uwe na pesa kununua vyakula. Nataka nielewe maisha yalikuwaje baada ya kujua umeathirika.
Maisha yale yakawa magumu sana, kwa jinsi ya kununua nini chakula. Sasa kulikuwa kuna mkopo ulikuja, mkopo ule wa kilimo. Sasa mimi nikawa nimekopa 150,000. Tulikuwa tunalipa riba. Sasa zile riba zetu zikawa zimerudi. Sasa kurudi zile riba ndo ile pesa ikanisaidia kufanya nini? Nikawa sasa na mimi mgonjwa sijiwezi. Nikawa natumia kununua matunda, mwanangu anaenda kuninunulia matunda na kula vyakula vyote ninavyotakiwa nile na kula. Sasa ile pesa ilipokwisha ndo nikaanza kuhangaika hivyo hivyo, mara nauza uza nyanya, mara nafanyaje. Mara nyingine tunaenda kukopa nyanya kwa watu ambao nawajua, wananikopesha hata debe hili moja nauza. Basi nikimpelekea hela na mimi pesa ndiyo ikibaki na mimi ndo natumia. Sasa nikaona maisha magumu kweli. Sasa ndo changamoto zenyewe nilikutana nazo hizo.
Okay. Kwa hiyo nini kiliendelea sasa baada ya kuwa hivyo unakopa nyanya nini? Biashara gani ambayo ilisimama kwa wakati huo kwenye?
Ilisimama ile ilisimama nani biashara ya mgahawa ilisimama. Sasa baada ya kuugua. Maana pale wakati nafanya mgahawa nilikuwa sijagundulika kwamba nimeathirika.
Oh, okay.
Sasa nilikuwa nafanya mgahawa, nilianzia kilo 1 yangu ya ngano na nachoma maandazi, baadaye nikafikisha hela yangu nawekeza wekeza, nikafika kununua mfuko mmoja wa kilo 25 wa ngano na paketi la amira na kindoo cha mafuta. Sasa nikaendelea ikawa mifuko mwisho miwili, mwisho mitatu. Nikaendelea sasa kufika kwenye mifuko mitatu nikaugua. 2014 ndo nikaugua sasa hapo. Hela yangu ndo ikateketea kwenye ugonjwa. Sasa nikawa jinsi na jinsi tena ya kufanya nini? Pata mtaji tena mwingine. Ikawa ngumu.
Sawa. Nataka nifahamu sasa baada ya kuwa umeshajua umeathirika, ukawa unakopa nyanya nini, baada ya hapo ni biashara gani ambayo pengine ilisimama ikawa na kuongezea 100 200?
Ile biashara ya nani ya mitumba.
Mitumba. Ulikuwa unauza wapi?
Nilikuwa nauza tu hapo nyumbani, nimekaa kama hivi kwenye kimvuli nimekaa. Bei gani nguo, hii nguo bei gani, hii nguo bei gani, wananunua. Basi ikawa inaniinua kidogo angalau.
Okay.
Sasa baadaye unajua hali ya vijijini inakuwa ni ngumu ile, kwa hiyo hela inapatikanaga kwenye mavuno, lakini kipindi kingine kama hiki, kipindi kama hiki hamna hela. Kwa hiyo hata ukijitahidi kufanya biashara haiwezekani.
Okay. Kwa hiyo ikawaje sasa baada ya kuona mavuno ndio hivyo tena?
Nilivyoona tu sasa biashara haiendi, ndio nikaamua kuja huku Dar es Salaam.
Okay. Maamuzi ya kuja Dar, kwa sababu naelewa ni mji mpya, haujawahi kuja, si ndio mara ya kwanza?
Ndio mara yangu ya kwanza.
Ukuogopa pengine kama nitaweza kweli?
Sikuogopa kwa sababu kuna mtu anayekaa huko alikuja akasema nikasema unarudi lini? Akasema narudi si lini lini, Jumatano. Nikamwambia na mimi nataka niende Dar. Nikajipa moyo tu nikasema sasa na mimi lazima niwe mwenyeji. Nilivyokwenda yeye kafika hapo kashuka kaenda kwake. Kwa hiyo mimi akaniacha hivyo hivyo tu. Basi nikawatafuta tu watu ambao wa Samaria.
Sawa.
Nikampata mdada mmoja akakaa tunalala naye ananielekeza Mnazi Mmoja.
Wapi hapo? Nalala sehemu gani?
Tulikuwa tunalala pale Mnazi Mmoja pale.
Stendi au?
Sio stendi, kwa nyumba ya mtu tu tulikuwa tunalipia hela. Basi ukicha anasema twende huku nunua tishu. Hivi wananunua wapi? Akasema pale. Basi nilikuja na akiba yangu kidogo nikanunua mkanda mmoja. Nikauzauza, basi nikaendelea kuuza. Kumbe ndo biashara mnayofanyaga eh. Kwa hiyo nikaona kama ile inanipa angalau kula. Na vyakula vingine vyote ambavyo nyumbani havipo, lakini huku vipo. Na kula ndio maana mwili unafanya nini? Unastamili.
Kwa hiyo hapa Dar hauna ndugu?
Hapa da sina ndugu.
Na nataka nifahamu kitu kimoja kwanza, kwa sababu kwa hali yako ilikuwaje baada ya kuambia nyumbani unakuja Dar? Mwanao alisemaje? Familia pia, kwa sababu unakuja Dar una ndugu, lakini hali yako inabidi uwe na labda na watu karibu kukusaidia pakiwa na shida. Wao walichukuliaje hiyo?
Mimi niliongea na mama, yeye mwanangu alikuwa ametoka kidogo amesafiri. Sasa jinsi ya kumpigia simu akasema mimi sikumpigia simu kwamba naenda sio wapi Dar es Salaam, sikumpigia. Nikamwambia tu, nikamwagiza tu mama Tamwambia yeye akirudi. Mimi nikawa nimeondoka nimekuja huku.
Okay. Mama alisemaje kwanza baada ya kuaga?
Mama akasema hivi, ni kweli hospitali wanawashauri mle vyakula bora. Sasa mwanangu, utakulaje vyakula bora na wewe pesa hauna na biashara yoyote haufanyi, mtaji hauna. Sasa yeye bora uende huko unakula, angalau hata wewe unakula tu vyakula vile vina mwili wako unastamili.
Okay. Sawa. Kwa hiyo kazi yako hii inakusaidia kula tu, lakini sio kupiga hatua kimaendeleo.
Sasa nitaendeleaje ndugu yangu? Sasa nikipata ya kula tu nakula, nauli ya kwenda na kurudi. Haya. Sasa naendelea.
Sawa.
Maendeleo hamna.
Tangu umekuja Dar, ushakwenda nyumbani Dodoma labda kusalimia?
Dodoma yeye nilienda kusalimia.
Yeah, mwanao anakuja kukuona huko?
Hajaja.
Kuna muda gani wewe na mwanao mjaonana?
Hatujaonana tangu mwezi wa 5.
Lakini mnawasiliana.
Tunawasiliana kwenye simu.
Okay. Sawa.
Ananiuliza tu kwamba mama, unaendeleaje? Ambia naendelea tu vizuri. Mama, yani kazana kunywa usizembee kunywa dawa. Ambia dawa na kunywa na vyakula nakula.
Sawa. Niko na mamangu hapa, unafahamu, anaelezea story yake. Unaona kabisa maisha yake ambapo amepitia alipoanza mpaka leo na hali yake ni mwathirika, lakini unamwona kabisa yuko na hana wasiwasi na hali yake, anasema anakula vizuri na amepokea hii situation. Nafahamu hii kazi ni ngumu sana kwa sababu unakaa juani muda mrefu. Kwa hali yako pengine haupati shida kukaa juani muda mrefu na hali yako ambayo uko nayo?
Ile kupata shida, sipati shida kwa sababu nikikaa juani na kunywa maji mengi sana, nakula vyakula kama kawaida, yani najisikia kama vile tu mzima. Lakini nikirudi sasa kwenye kurudi nikishalala najisikia kama nimechoka, lakini nikishalala nikioga nifanyaje, mchoko ule unaisha. Tena asubuhi unaamka, unapanda gari, unakuja tena kwenye kazi. Naona ni kawaida tu, maana mwili viungo vyote ni kama kawaida tu.
Wataalamu wa afya hawakushauri pengine sio sawa kukaa sana juani?
Walinishauri, walisema kwamba nyinyi hamtaki kukaa juani sana. Sasa kwa shida ndugu yangu, babangu, utakaa tu, sasa utafanyaje? Lakini kama hata mimi kama nina angalau nina pesa, siwezi nikakaa juani muda mrefu.
Okay. Mtaji wako ni shilingi ngapi? Hizi tishu zote hizi.
Hizo. Hapo ni shilingi 10,000.
10,000. Na ndio mtaji wako 10,000. Okay. Unauzaje uzaje? Nataka nielewe unapata kweli na eh?
Sasa upataji ndio upo, nikipata kama hivi nikiuza 10,000 utakata hela ya kula, mara sijui nauli, mara nyingine inapelea sasa inarudi kwenye 6,000. Unanunua mkanda, unanunua kama hii hapa box 5 tu basi. Hii hapa. Sasa hii hapa ukishauza hii 2,000 si 10,000. Sasa ukila 4,000 hiyo tayari imeisha. Imebaki 6,000. 6,000 tena hiyo hiyo kesho unanunua tena box 5.
Na huko unapokaa kodi unalipaje? Kodi nataka nielewe la maji, umeme, mazingira ya unapokaa yakoje?
Mazingira yale nayokaa, maana niliona sasa kupanga peke yangu siwezi. Tukaonana na wenzangu, tukachanga kama wawili, mimi watatu. Wakasema tuchangie hii chumba tupange tuwe tunalala pamoja. Kwa hiyo tulikuwa tunachangia kama shilingi 10,000 hivi. Tukachangia kodi ya nyumba 60,000, umeme shilingi 10,000, 70,000.
Hiyo 60,000 ni ya muda gani?
Miezi miwili.
Miezi miwili. Kwa mwezi 30,000. Okay. Kwa mnaishi watatu au wawili?
Watatu.
Tatu. Sawa. Ratiba yako ya kula, kwa sababu nafahamu kwa hali yako lazima ule vizuri. Waga unakula nini? Na nataka kwa sababu muda mwingi nakuona kwa barabarani, unakula vyakula gani kwanza?
Asubuhi tunatakiwa ninywe supu na chapati 2. Mchana ikifika natakiwa nile chakula cha mchana. Kabla sijala chakula cha mchana nakula kula kwanza matunda. Nikishakula kula matunda ndo nakula chakula cha mchana. Na mchana hapo nikila lazima na matunda ninayo. Nakula na matunda, kuna soda. Haya, hapo ndio vyakula vyangu hivyo.
Ukipiga mahesabu kwa siku, bajeti yako ya kula kuanzia asubuhi mpaka jioni ni kiasi gani?
5,000.
5,000. Kila siku.
Mengine sasa ukijinyima, ukiona hela haitoshi, Inabidi tu ule tu chai nani asubuhi, mchana hauli chakula. Unakula tu labda matunda matunda, ndizi nini basi. Ile mpaka jioni ndio unaenda kula tena.
Unapokosa chakula mwili haukusumbui
Unasumbulika sasa, unajisikia tumboni njaa.
kuumwa labda kwa hali yako uliokuwa nayo?
Kuumwa hapana. Sijisikii kuumwa, ila najisikia tu njaa. Baadaye jioni nikirudi naenda kula, nanunua chakula, napika chakula, nakula na soda yangu nakunywa haya.
Okay. Nafikiri tumemsikiza mama yetu hapa na kazi yake anaifanya hii, hela yake inaishia kwenye kula tu, si kwamba anafanya kazi kwa maendeleo labda nini, hapana, ni kwa ajili tu ya kula.
Tamani sana nipate yani hela ya kuendeleza maendeleo yasonge mbele, niweze hata kujenga nyumba, maana na kiwanja changu nyumba ilibomoka Dodoma huko.
Dodoma huko.
Sasa hasina hela, sina jinsi, sina nguvu ya kujenga nyumba.
Okay.
Sasa nitajengaje? Ndio najitahidi labda nipate pesa kwa ajili ya kujenga.
Sawa.
Sasa sifanikiwi kupata hela.
Okay. Tukiacha biashara hii, pengine unatamani kufanya biashara gani ambayo unaona kabisa inaweza ikakusaidia ukapiga hatua?
Biashara. Mimi naona hata nikipata pesa afadhali nirudi nyumbani nikakae tu nifungue kigenge cha kuuza hata soda. Na kuna uzauza soda, pipi nini, takataka ndogo ndogo hizi tu nauzauza hapo. Basi nanisukuma hapo nakuwa nafanya nini? Maisha yanaenda.
Okay. Na pia usitakuwa upigwe na jua umekaa tu,
Nimekaa tu kwenye kimvuli, naoga, nakula, nafanyaje? Naenda hospitali, nachukua dawa zangu na meza.
sababu kwa hali yako na hii kazi unaofanya inakuwa ni ngumu kidogo eh?
Sasa ina maana natembea huku kwa sababu ya shida ya nini? Pesa ndio inayoacha nitembee nitafute. Sasa nikiangalia mwanangu hana, naye hana uwezo wa kunitunza mimi. Sasa atanitunzaje? Angekuwa labda na kazi yake, ningekuwa na angalau ananikatia hata 50,000, chukua mama itakusaidia. Sasa na yeye hana. Bado ana familia, ana watoto wanne na mke. Haya, niambie sasa hapo atanitunzaje?
Kwa ungepata kigenge ambacho utauza visoda visoda, pipi nini na biskuti.
Nimekaa tu pale nyumbani, hapo tunatulia. Nimejenga tu kajumba changu, kijumba changu nimejenga na kibanda changu cha biashara. Nauza tu na nimetulia hapo.
Ukifuatilia story ya mama utaona ni mama ambaye anapambana sana, ni mpiganaji, mpambanaji. Ametoka Dodoma kuja Dar kutafuta, japokuwa ndio hivyo na hali yake ambayo yuko nayo ameelezea hapa, ameona sio shida, umeona aingie mjini hapa kupambana kutafuta pesa ili maisha yake yaende, lakini mwisho wa siku pesa unaipata inaishia kwenye kula tu. Mtaji wake ni 10,000 wa hizi tishu, utaona ni pesa ndogo sana. Kwa hiyo hata ambacho anakipata utaona kabisa sio kikubwa ambacho kitamfanya yeye afikie sehemu labda muone afanikiwe. Kwa hiyo anatamani labda siku moja apate labda kibanda chake, atauza soda, atauza biskuti, atauza pipi, akayatulie, kwa sababu na hali yake sio vema kutembea juani. Sasa mama, nafahamu mimi sisi binadamu tumeumbiwa moyo wa huruma, wa Tanzania hata ambao pia hawako Tanzania wako na huruma kusaidia watu wengine wenye uhitaji. Una simu? Unatumia mtandao gani?
Tigo na Voda.
Voda. Kati ya Tigo na Voda ipi inapokea pesa?
Tigo.
Tigo. Basi itakuwa ni vizuri namba yako ya simu ukaitaja hapa, watu wakaisikia, lakini pia mtu labda akituma hata 500, 1000, majina ambayo yanatokea pale ya usajili majina gani?
Majina.
Namba yako ya simu kwanza tuambie.
Namba yangu ya simu 07 17 31 62 42.
Okay. Tena?
07 17 31 62 42.
Sawa, kwa ambao tuko nje ya Tanzania unaanza na +255. Itakuwa ni rahisi kuweza kumpata. Majina ambayo yanatokea
Majina ambayo yanatokea ya usajili kwenye simu
ya usajili. Kwenye hiyo namba mtu akituma hela labda.
kwenye hiyo namba ni HELENA Renatus Mwano.
Helena
HELENA Renatus Mwano.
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 Mwano. Helena Renatus Mwano. Kwa ukiandika yeye, ukituma hiyo pesa pale inakuja HELENA Renatus Mwano. Ndio eh?
Unaweza ukamsaidia mama kwa chochote ambacho uko nacho, tumwezeshe apate kibanda au duka hilo ambalo ataweka soda, atauza biskuti, atauza pipi, akae atulie na tumtoe juani sasa, kwa sababu amefanya kazi. Una muda gani hapa da?
Kuanzia mwezi wa 5.
Mwezi wa 5. Ulijuza ndio. Kwa hiyo kuanzia mwezi wa 5 mpaka leo unaona anapambana.
Maana awamu nyingine ya kwanza kabisa nilikuja hapa nilikaa kama miezi 6.
Miezi 6.
Nikarudi.
Karudi.
Baada ya kurudi awamu ya pili sasa ndio nimerudi mwezi wa 5.
Okay.
Mpaka sasa bado sijarudi mjini Dodoma.
Yeah, kwa hiyo utaona akifanya hii hata kwa mwaka mzima, umeona inakuwa ni kidogo ni kipengele, kwa sababu kutembea juani na hii kazi inakuwa ni shida kidogo. Kwa hiyo mimi naamini ndugu zetu tumwambie huruma, tumsaidie mama, tumsaidie apate kamtaji fulani hivi kamsogeze mbele, na naamini watakugusa ndugu zetu hawa. Usiwe na wasiwasi. Usiwe na wasiwasi. Okay. Naona hapa kama kuna alama, ulipata shida gani?
Hapa. Hii alama, hizi alama ndio niliugua hiyo 2014. Yaani alitokea mavidonda vidonda mwili mzima. Sasa yale mavidonda ndio wakaenda kunichoma sindano kule hospitali, wakasema kwa ajili ya kukausha hivyo vidonda visitokee. Ndio unaona, maana unaona hizo alama. Lakini baada ya hapo wakasema majipu, vidonda hakuna tena kutokea. Kuanzia hapo sijaugua tena, sijapata vidonda wala nini.
Okay.
Niko mzima tu.
Sawa sawa. Napenda unaishi kwa kufata taratibu, unakula, unakunywa dawa, kwa hiyo safi, naamini.
Yaani nikisha kula tu na meza dawa, kidonge changu hiki kimoja.
Okay.
Maana nilikuja na dawa za miezi 3, wakasema ikiisha kama utakuwa uko da utachukua dawa. Naendaka kuchukua pale nani Mnazi Mmoja pale hospitali ya nani ya serikali.
Okay. Sawa. Na wenzako unaokaa nao wanajua hali yako?
Wenzangu tunaokaa nao hawajui.
Hawajui. Okay. Umewaficha au haujapenda pengine wafahamu?
Sijawaambia.
Okay. Sawa. Kwa ambao pengine wanajua hali yako huko nyumbani, ishatokea siku labda mtu akakunyanyapaa labda ukajisikia vibaya?
Wapo wanaoninyanyapaa. Kuna wengine walinyanyapaa nani wasema huyo naye wa nini huyo? Kaugua ana ugonjwa wa ukimwi. Sasa kuna wengine wanasema nyie kwanza nyie msimche, yani kwanza nyie mnamsema bure. Mwenzetu yuko vizuri kwa sababu mwenzetu kapima, kahakikisha anakunywa dawa. Sasa sisi ambao hatujapima je, labda sisi ni wagonjwa. Nikaambia sasa nyinyi nisiwaambieni. Nyinyi kama mnajificha, nendeni mkapime afya zenu. Wewe ukienda hospitali ambia bwana naomba unipime afya. Kama nimeathirika, we dokta usinifiche, niambie. Nianze kunywa dozi mapema. Unakunywa dozi mapema inakusaidia. Zamani ilikuwa hakuna dawa. Sasa hivi kuna dawa. Unashindwa kumeza dawa. Haya, shauri yenu.
Ni elimu tosha kabisa. Na baada ya kukunyanyapaa hivyo, nataka nielewe ulikuwa unajisikiaje labda eh?
Nilikuwa najisikia vibaya kwa sababu wananiambia mimi mgonjwa. Sasa nikamwambia basi kwa kuwa wananiona mimi nimekuwa mgonjwa, wenyewe wazima. Kuna siku dada mmoja nimeenda kisimani kuchota maji, ndio nimepata nafuu sasa. Nimeshaanza kunywa dawa, naanza kutembea na nini, bado nimekonda konda. Sasa nimeenda kuchota maji kindoo kile kinani kidumu cha lita 5 nikabeba mkononi. Mama akasema kabebe tu hiki kidogo uje unawe uende hapo hospitali mwanao akupeleke kachukue dawa. Basi nikaenda kuchota maji kwa pale kisimani, anasema he, yani sasa hivi alikuwa anakuteta Alikuwa anasema he, yani Helena amekonda. Yule sijui kama atapona, yule atakufa tu. Yaani wewe hauwezi, haufi. Yaani alikuwa anakuteta sasa hivi. Nikamwambia sasa mimi sifi. Mimi mzima kabisa. Tena mimi nakunywa dawa, nimeshapima, nimeathirika sawa, lakini nakunywa dawa. Sasa nyinyi ambaye hamjapima shauri yenu. Na nyinyi mnatakiwa mkapime. Mjue afya zenu.
Akasemaje?
Wakaanza kucheka pale. Mimi wakaja mchoteni maji aende mwenzenu, naambia sasa hapa ni mwenzenu, mimi naenda hospitali kuchukua dawa hizo za nani za ukimwi. Nyinyi mmekaa hapa. Mchoteni maji aende jamani, mwenzenu aende akachukue dawa. Wakanichotea dawa maji, mimi nikaondoka.
Okay. Kwa wale ambao pengine wanahofia kucheki afya zao sasa hivi unawaambia nini kupitia SNS?
Ninawaambia, ninawashauri na wenyewe wakapime afya zao ili waendelee na wenyewe kunywa dawa, wasijifiche, maana wakijificha ule ugonjwa unazidi kumaliza nani, unamuingia sana. Ukishamuingia sana ndo hatari ya kifo.
Sawa, nafikiri ni somo zuri kabisa kwa mama yetu hapa, lakini kubwa kama alivyosema, natamani apate kisehemu chake mwenyewe akae, auze soda, biskuti nini, ili maisha yake yaendelee, afanye maendeleo. Namba yake ya simu ametaja hapa, nitapenda tumsaidie mama na nitawapa mrejesho kwa sababu namba yake ya simu pia nitachukua, tutawasiliana. Kwa hiyo naamini mama atasaidiwa na atafika mbali kwenye malengo yake. Mama, nikutakie kazi njema na naamini ndugu zetu hawa watakusaidia, usiwe na wasiwasi.
Asante. Nashukuru, naomba ufikishe ujumbe, naomba ufikishe shukurani. Nashukuru kwa kunitembelea, nashukuru sana.
Basi nafikiri tumesikiza mengi sana hapa, kubwa kabisa tufanye hiko ambacho tunahitaji kufanya kwa mama.
Maana sasa nilikuwa nataka nirudi mwezi wa 10 nyumbani. Sasa inanikosti hela ya kodi ya nyumba ile ya awamu ya pili. Sasa nitalipaje ile kodi? Nikae mwezi wa 9, wa 10 niondoke niende nyumbani. Na nikishaenda nyumbani mwezi wa 10, sidhani kama nitarudi tena Dar es Salaam kuja kufanya tena si biashara gani. Labda kama madamu mtu kanisaidia nimekaa pale nyumbani, siwezi kuja mimi Dar es Salaam.
Sawa, naamini ndugu zetu hawa watakugusa na utafikia malengo yako. Niite Esco, asante kwa kuwa na sisi.